قال وإن من الواجب على الوالدين أن يسعيا في وقاية الأبناء من أسباب الدخول إلى النار. Katika wajib juu ya wazazi wawili kwenda mbio katika kuwahifadhi watoto wao kutokamana na sababu zitakazowaingiza motoni. Lazima ufuate ile sababu. Usikubali malezi ya kihizbi. Malezi ya kihizbi yapi? Tutakuja kuyazungumza hapa. Mtoto kama hakuswali ukimuuliza unswali, wewe unswali? Naswali. Unswali wapi? Naswali nyumbani. Ah, afadhali mwanangu unswali. Kuna wengine anataka kuswali. Sawa sawa. Hivyo hivyo. Sio wafahamu. Watoka wapi mwanangu? Natoka PlayStation. Kesho si unachukua na mimi pia. Alafu time ya swala tutakwenda kuswali pamoja, twende. Baba zima lianze chuku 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 cheze kwa pale pale pa shilingi 20 pale shilingi 10. Akimaliza kucheza, twende bwana. Ah, leo baba naamua swali nyumbani. Haya, afadhali wewe mwanangu nenda kaswali nyumbani. Kuna wengine waswali kabisa. Si hivyo. Mlee katika mambo makubwa, si katika mambo duni duni. Hivyo wamzoesha mtoto wa kiume kuwa kama mtoto wa kike. Si mafahamu. Hawakuwa hivyo salaf. Salaf hawakuwa wakiwalea watoto wao namna hii. Sasa wachana na wale wanaofanya istihza. Lakini sisi tuamini kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mpaka namna gani ya kuwalea watoto wetu. Tufundisha. Na sisi tushikamane na mafundisho ya mtume sallam namna kama tutakavyoona hapa katika hizi haki za watoto. Hakuna kitu tumeachiwa tu hivi hivi. Alhamdulillah, Uislamu ni dini iliyokamilika. Kwa hiyo mlee mtoto wako katika kutaka mambo makubwa, si mambo madogo bwana. Ndio wasema kuwa alipozaliwa Muawiya radhiyallahu anhu, Hind bint Utba mamake radhiyallahu anha alipewa pongezi, akaambiwa kuwa pongezi kwa kiongozi katika kiongozi wa kabila lake. So, babake alikuwa ni kiongozi. Abu Sufyan radhiyallahu anhu alikuwa kiongozi kwa Makuraish. Akasema ni hasara kubwa iliyoje nikimzaa mtoto huyo awe kiongozi wa kabila lake peke yake. Nataka awe kiongozi lilarabi walajam, kwa Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Na naam, mama kama hawa ndio wakatoa mfano wa watu kama wale. Mama kama hawa ndio waliozaa mfano wa Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu wa ardhah. Mama kama hawa ndio waliozaa mfano wa Umar ibn Khattab, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhum. Ama hawa walewa ni wale, si afadhali mimi na swali nyumbani, basi swala pia kushinda kwenda msikitini. Mwanangu washindwa kuswali jamaa. Wajua kama ni alama ya munafiq kutoswali salati aljamaa, mwanangu, wajua hivyo? Asijui. Wala qad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Ibn Mas'ud asema hivyo. Masahaba walikuwa wakishamaliza kuswali waangaliana, na hakuja fulani mnafiqun, hatuna shaka juu ya unafiki wake, hana dharura yote kutokuja. Na walikuwa mtu akiletwa abebwa baina ar-rajul yuhadha baina ar-rajulain, abebwa ajiburuza baina ya watu wawili. Nini sababu ya salatu aljamaa? Apate salatu aljamaa. Leo watu wanakuwa na tasahul katika dini mpaka mwisho, pole pole tu tuwache wache. Modern Muslims, let's modernize Islam, sio tufanye waki kisasa sasa. Uonaje? Mimi naona imamu aweza kupiga mjinzi pale akapiga mkata kono hivi, Allahu akbar. Kunani baba imama? Kwani kuna ubaya gani? Mbona umvaa hivi? Haufanani wewe na imamu ukivaa hivyo. Sona mutashaddidu wewe. Uonaje imamu ampiga kepu ya nyuma hivi, kisha mpiga mkata mkono, kisha mpiga mjinzi isbali chini, alafu ameweka nusu makalio, kisha Allahu akbar, salama hapo. Lakini kwani haramu bwana? Sikia hivyo. Makosa. Usifanye vituko msikitini.